Nikianza na swali la kwanza alilouliza Abel, nitaliunganisha na mtu wa sita ambaye alikuwa ni ndugu Athumani wa Star TV. Huyu Abel ni nafikiri alisema East Africa Radio na TV, kuhusiana na polisi jamii mnawaandaaje? Nashukuru sana, mmeuliza kitu muhimu sana ambacho kitanipatia nafasi nitoe ufafanuzi wa kuhusiana na polisi jamii. Kwanza niwaambie hakuna kikundi au mtu anaitwa polisi jamii. Polisi jamii ni falsafa ambayo ilianza toka enzi za ujima, lakini imeanza kupata maarufu mwaka 1829 Uingereza, baada ya vitendo vya kihalifu kushamiri sana, kukawa na msuguano mkubwa na wananchi na vyombo vya dola, wakatafuta mwarobaini wa tatizo hilo. Bahati nzuri wakampata mtu mmoja anaitwa Robert Peel, akaambiwa sasa atengeneze mikakati ya kuhakikisha uhalifu unapungua Uingereza, lakini kunakuwa na mahusiano mazuri kati ya jeshi la polisi na wananchi. Ndipo akatengeneza mikakati, akaja na mambo 9, na mojawapo akasema naanzisha kitu kinaitwa community policing au polisi jamii. Ni falsafa ambayo lengo lake ni kuishirikisha jamii na jeshi la polisi waweze kufanya kazi kwa pamoja ya kubaini na kuzuia uhalifu. Na ndio maana unaona dunia yote sasa hivi nguvu kubwa wanaelekeza kwenye kubaini na kuzuia uhalifu, kwa sababu ukisubiri ukatokea, mapambano yanakuwa ni makubwa, hasara inakuwa ni kubwa, lawama inakuwa ni kubwa. Na akasema polisi ni watu na watu ni polisi. Kwa maana gani? Watu ambao hawapendi kufuata sheria au wahalifu wanaishi miongoni mwa watu, ndani ya familia, wanapita kwenye barabara ambazo kila mtu anapita. Kwa hiyo ukiweza kuishirikisha jamii mkasaidiana katika kubaini na kuzuia uhalifu, mtapunguza uhalifu kwa kiasi kikubwa. Ndipo ikaenea duniani hiyo falsafa. Kwa mfano ukienda Japan toka 1874 wana kitu wanakiita Koban, kuishirikisha jamii washiriki, pamoja na teknolojia walionayo ya hali ya juu, lakini haiwezi kuchukua nafasi ya binadamu. Kwa nini? Ndani ya familia, kama ukifundisha mtoto maadili mema, ukamfundisha kuwa na kufuata mafundisho ya Mungu, kuwa na hofu na Mungu, atakuwa mtu mwenye maadili. Na ukishakuwa na mtu mwenye maadili ndani ya familia, akitoka mtaani atakuwa na maadili hayo hayo, na hata ukimpa majukumu kwenye taifa atakuwa mtu wa maadili. Na akishakuwa mtu wa maadili hatajiingiza kwenye kutenda dhambi ambayo sisi tunaita uhalifu. Kwa hiyo na sisi jeshi la polisi tumechukua hiyo falsafa ambayo inasaidia dunia nzima, tukaanza kuipractice toka 2006. Haikupata nguvu sana kwa sababu ya kuwafikishia watu taarifa potofu. Mojawapo ni kuita wale vikundi vya ulinzi shirikishi polisi jamii. Vile haviitwi polisi jamii, na naomba waandishi wa habari mtusaidie, na sisi kila mara tunapita kuwaelimisha watu, vile ni vikundi vya ulinzi shirikishi. Mmefika mahali hata kuwashonea uniform, kuwatengenezea t-shirt mkaandika polisi jamii. Ni kikundi cha polisi jamii Mlimani City. Vinapatikanaje? Viongozi wa mitaa wanakaa na wananchi wao, wanajadili changamoto ya uhalifu kwenye eneo lao. Wakishaona kwamba ni doria zinakosekana, wanachagua vijana miongoni mwa ile jamii, sio nje. Wanamuita bwana polisi, anakuja kuwaelimisha namna ya kufanya hizo doria, namna ya kukamata, namna ya kujiepusha na vitendo ambavyo wanaweza vikawaumiza, kwa sababu wengine wanakuwa ni wahalifu, wanatembea labda na visu. Tunawafundisha. Sisi polisi kazi yetu ni kuwawezesha kielimu.
Wao ndio wanachagua watu, na wale viongozi wa serikali za mitaa ndio wanawalea wale, ndio wanawasimamia. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, najua mna majukumu mengi. Je, mkiitwa kwenye mikutano ya mitaa mnakwenda? Mkienda basi mwape hiyo elimu. Jamani, hichi kikundi tunachoanzisha sio polisi jamii. Na lingine naomba mfahamu, niliposema kwamba tunatumia polisi jamii, sio kwamba tunawaandaa wao kusimamia mambo ya uchaguzi. Hawapo wao. Tunataka tushirikiane na jamii, tushirikiane katika kubaini na kuzuia uhalifu, kuzuia watu wanaopanga vitendo vya kuvuruga labda uchaguzi, kufanya fujo kwenye mikutano ya watu. Ndiyo kazi tunayofanya. Kwa hiyo watu wasiondoke na tafsiri hapa, maana niliona jana Kamanda Muliro amezungumza vizuri sana, lakini una chombo kimoja ikasema polisi wamesema wako tayari kumwaga damu, wakati ya kusema. Kwa hiyo hata hapa kama usikilizi vizuri, unachezea simu, unaweza ukaandika kwamba Misime, msemaji wa jeshi la polisi, asema watatumia vikundi vya ulinzi vya polisi jamii kusimamia uchaguzi. Hilo hakuna. Kazi yao ni doria mitaani, kutuambia tumeona nyumba fulani, wanachozungumza kule ni uhalifu mtupu wanapanga, ili sisi tukazuie kabla hawajatuharibia amani yetu. Kwa hiyo hilo nafikiri kwa sababu ya muda niishie hapo, tutaendelea kuelimishana.